Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mpoki Ulisubisya amesema kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la tabia hatarishi zinazopelekea kuongezeka kwa visababishi vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo hupelekea kuongezeka kwa magonjwa yanayoambukiza. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi wa Tabata jijini Dar es Salaam, katibu huyo amesema kwamba kwa sasa hakuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kupita magonjwa ya kuambukiza, hali hiyo ambayo amesema ndio inayopoteza maisha ya watu wengi. Amesema kama wizara wamejipanga kuhakikisha wanahamasisha wananchi kupima afya zao na kuepuka kula milo ambayo si sahihi. Aidha, ametaja mambo mengine yanayochangia magonjwa yasiyo ya kuambukiza kuwa ni pamoja na unywaji wa pombe uliokithiri na uvutaji wa sigara, na kwamba tabia hizo ni hatarishi kwa kuwa hupelekea visababishi vya magonjwa ya moyo, mishipa ya damu kama vile shinikizo la damu na kiharusi na magonjwa sugu ya mapafu.
Kwa hiyo lengo letu siku ya leo ni kuamsha ari kwa wananchi ili waweze kutumia fursa zilizo wazi katika vituo vyetu vya afya kuja kupima afya zao mara kwa mara. Kwa mfano, wanaume pamoja na kupima vitu vingine vyote, mafuta katika damu, sukari katika damu, shinikizo kama liko juu au liko la kawaida, vile vile kutambua kwamba ni lazima wafuatilie maendeleo ya afya ya tezi dume ili kama imeanza kuelekea katika sehemu ya shida iweze kutatuliwa mapema.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe amesema kwamba wananchi wengi wamekuwa wakipatwa na maradhi ya moyo na kisukari kutokana na kutumia vyakula ambavyo havina viwango bora pamoja na kutojishughulisha na kazi zozote, hatua inayoongeza wagonjwa wa magonjwa hayo yasiyo ya kuambukiza.
Lakini kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wengi wetu sisi ndio wapanda magari, wengi wetu sisi ni waenda maofisini, hatujishughulishi sana kwenye kazi ambazo zinafanya mwili ufanye mazoezi. Ningependa sana kuwahamasisha wakazi wa Dar es Salaam, lazima tuwe tuna muda wa kufanya mazoezi. Tafuta muda mara mbili hata mara tatu kwa wiki, angalau uweze kufanya mazoezi. Na mazoezi sio lazima uende gym kama tunavyoambiwa, hapana. Mazoezi unaweza ukatembea, mazoezi unaweza ukakimbia. Unaona, mazoezi yani unaweza ukafanya kitu ambacho kitafanya mwili wako uwe active, utoke jasho. Hiyo ni sehemu ya nini? Ya mazoezi.
Saidi Makala, Channel 10.